Ndugu zangu wanachadema mlioko hapa, ninayajua maumivu mlionayo kumpoteza Stephen. Mchungaji amezungumza maneno ya kutuonya na kutuasa, namna ambavyo Biblia inaeleza. Na sisi kama Chadema, nikwambie mchungaji, tunakubali kwamba sisi maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Inawezekana kabisa Chadema, lakini yuko Mungu wa mbinguni alindaye wanadamu. Na hata hapa tulipo tunamshukuru Mungu. Yaliyokuwa yamepangwa juu yetu yalikuwa ni mabaya. Yawezekana msiba usingekuwa wa Stephen peke yake, walipanga kutumaliza, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 1 na mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wanaowatesa ninyi. Tunajua ni kweli Mungu atalipa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 6, Biblia inasema yeyote anayemwaga damu ya mwanadamu atamwagwa na wanadamu, maana Mungu alimfanya mwanadamu kwa mfano wake.
Amina.
Yawezekana hapa tunasema kuna watu wanatuchora. Yawezekana wamekuja kusikia tunasema nini. Hatutaogopa kusema, tutasema usiku na mchana. Mungu anayajua maisha yetu. Tumezaliwa Tunduma, tumekulia Tunduma, tunazeekea Tunduma, na tunapigania haki za Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Ndugu zangu wana Tunduma, ninazungumza haya kwa majonzi makubwa kwamba kuna uchaguzi tusingeenda. Tumeitwa tukaitika. Tungesema nyamazeni, hakuna uchaguzi, tungenyamaza. Tuna kazi zetu za kufanya. Tanzania ni nchi yetu, tunaipenda. Kama kweli nchi haihitaji mfumo wa vyama vingi, ni vizuri wakafuta kuliko kupoteza maisha yetu. Sisi Chadema ni watu wadogo sana. Hatuwezi kuilazimisha serikali ya Tanzania kama haihitaji mfumo wa vyama vingi inyamaze, na sisi tutanyamaza. Hatuwezi kurushiwa mahindi kama kuku baadaye tukachinjwa. Haiwezi kukaa vizuri. Tumetoa taarifa ya matukio mbalimbali kabla ya kuuawa kwa Steve. Yako matukio yaliyotukia ya vijana wetu kuvamiwa nyumbani, kupigwa na mapanga na watu wenye silaha. Hakuna hatua zilichukuliwa. Sina salamu yoyote ya kiongozi wa ngazi za juu ambaye anajua kuna tukio la Steve kuuawa. Hakuna aliyenipa pole, hakuna aliyetoa salamu za rambirambi. Ndugu zangu, nazungumza haya kwa uchungu mkubwa, lakini kama alivyosema mchungaji, Mungu anaona, Mungu anatazama. Yawezekana kuna nguvu watu wanajivunia, maana walipomuua Steve hawakuishia hapo. Walienda kwa kijana mmoja jina maarufu anaitwa Kililembwa. Walifika nyumbani kwake, walimvamia bila kufanikiwa. Walitoka hapo wakaenda kata ya Muungano kwa kijana mmoja anaitwa Elia Mwaruswaswa. Walivunja mlango, waliingia ndani, wakapekua, wakatafuta kila wanachoweza. Huo ni usiku mmoja, ndugu zangu, muone walivyokuwa wamejitawala. Alafu vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwepo mitaani mchana, wanazunguka na magari ya jeshi la polisi. Hawawezi kutulinda usiku, Wanatutishia na vyombo vya dola mchana wakati kuna kucha. Mungu anaona. Sisi mnavyotuona Chadema tumejitolea Watanzania. Yawezekana ni zamu yangu jioni, yawezekana ni zamu ya mwingine kesho, lakini tunamwamini Mungu anayeyajua maisha yetu. Ndugu zangu Wanatunduma, muyajue haya kwenye taifa lenu. Sisi baada ya